Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nimesimama kwa kanuni ya 76. Katika kuokoa muda naomba nijielekeze kwenye mwongozo wangu kwa jambo ambalo limetokea leo mapema. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati serikali ikijibu swali namba 442 ambalo lilihusiana na madai na madeni mbalimbali ya watumishi ambao yanachukua muda mrefu, majibu ya waziri wa utumishi, naibu waziri wa utumishi na utawala bora ambao walikuwa supplemented na majibu ya Mheshimiwa Jenista. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, kwanza tu nipende kurejista masikitiko yangu. Waheshimiwa wabunge, tunapokuja hapa bungeni unakuta tunabeba kero za Watanzania ambazo zimeshafanyiwa uhakiki na utafiti. Mathalan kwa hizi za wastaafu, za watumishi, ni madeni ambayo yamechukua muda mrefu, yameshahakikiwa. Hao watumishi wanafuatilia kwa muda mrefu hawapati kulipwa. Sasa majibu ya naibu waziri alionyesha kama vile ambao tunauliza hapa bungeni ni madai mapya. Mheshimiwa Spika, nina evidence na nitazitable kwako, ambazo zingine ni watumishi wamedai. Mathalan kuna maaskari ambao wamedai 2009 mpaka akaja kustaafu 2015 hajalipwa, ameendelea kudai akiwa sio mtumishi, ni mstaafu. Na maaskari wengi sana. Kuna watumishi wa kada ya uuguzi, walimu ambao ni wastaafu, wengine bado wako kazini, wanadai madai mbalimbali, na watendaji wengine ambao katika taasisi za serikali wamekuwa wakidai, wanatufikishia sisi wabunge ili tuweze kufuatilia. Wamefuatilia, wanatumia nauli nyingi, hawawezi kulipwa. Mheshimiwa Spika, mathalan tulipitisha hapa bilioni 15 kuweza kulipa wastaafu askari ambao wamestaafu mpaka leo hawajaweza kulipa. Nilikuwa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika, ila kusema kwamba wabunge wapeleke sio kweli, kwa sababu haya tunayofuatia ni ambayo yameshahakikiwa. Nikataka mwongozo wako. Ni kwa nini serikali isiwe tu kwa kweli inawalipa wafanyakazi ambao wanafanya kwa jasho sana? Madai yanachukua zaidi ya miaka 10, miaka 12, miaka 20, wanafuatilia tu. Alafu serikali inakuja inasema kwamba ni madai mapya wakati ni madai ambayo tayari yapo serikalini. Kwa naomba mwongozo wako kuliweka hili sawa Mheshimiwa Spika, ni lini serikali itatekeleza haya madai yote ambayo yanayo, ambayo ni mengi? Tukisema tupeleke ambayo mapya ambayo hayajahakikiwa itakuwa overloaded. Haya ambayo yapo, kwa nini mwalipe hao Watanzania ambao wanadai kwa muda mrefu ambao yameshahakikiwa?
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Esther Matiko akiomba mwongozo kuhusu majibu yaliyotolewa kwa swali namba 242. Na sasa katika mwongozo wake kwa kweli hajajielekeza kwenye hoja moja. Ameeleza hoja ya watumishi, lakini akaeleza hoja wastaafu. Ameeleza watumishi ambao wanadai mpaka baadaye wanakuwa wastaafu na bado wanakuwa wanaendelea kudai. Lakini swali namba 242 lilikuwa linahusu kulipa madeni ya muda mrefu ya watumishi. Sasa na ndio maana waziri aliyekuja kujibu hapa ama naibu waziri aliyekuja kujibu amekuja kujibu wa utumishi. Lakini kama ingekuwa inahusu wastaafu basi angekuja hapa mtu kutoka ofisi ya waziri mkuu, kwa sababu wanalipwa zile taasisi zinazoshughulika na hayo mambo ziko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Waheshimiwa wabunge, kwamba jambo hili limetokea hapa bungeni, ni kweli limetokea hapa bungeni. Sasa mheshimiwa anataka mwongozo, lakini ameuliza maswali kadhaa kwamba kwa nini serikali haiwalipi kwa wakati. Sasa maswali yanajibiwa na serikali na sio spika. Spika anaweza kutoa mwongozo wa jambo ambalo linakuwa limeulizwa. Lakini hoja ya msingi ni kwamba wako watumishi ambao wanadai madai yao ya muda mrefu. Na hoja pia ya msingi ni kwamba madai haya kwa sababu ni ya muda mrefu, serikali ambacho imefanya, serikali hii ilichofanya ni kuyachukua yale madeni, wanalipa taratibu. Huo ndio uhalisia. Kwa maana ya kwamba kama ni madeni ni kweli yalikuwa mengi, na sisi wabunge ni mashahidi. Madeni hayajamalizika kulipwa, yanaendelea kulipwa. Lakini sasa majibu aliyotoa Mheshimiwa Naibu Waziri, ndio maana nilikuwa najaribu kumuongoza, kwa kweli sio kazi ya wabunge kupeleka hayo. Lakini kama kila mbunge akisema akayakusanya ampelekee, itakuwa kidogo Ni shida, kwa sababu utaratibu serikali inao wa kupokea haya madai ya watumishi mbalimbali. Na sisi kwa sababu ndio tunaopitisha bajeti, tujitahidi wakati tunapopitisha hizo bajeti tuwe tunatazama ni maeneo gani yenye changamoto ili tuishauri serikali iyatengee fedha nyingi zaidi ili wale watumishi wawe wanafanya kazi kwa uhuru na kwa kufurahi, kwa sababu wanakuwa hawana madai ambayo wanayo. Sasa kwa upande wa wastaafu pia serikali imechukua hatua kadhaa, lakini bado wastaafu hawajaisha, na ndio maana tunaendelea kuwapa jumbe mbalimbali zinazotoka kwa wapiga kura wetu ama wananchi ambao wanakuwa na wanadai fedha zao. Kwa kweli na sisi ni jukumu letu kutazama bajeti zinapokuja hapa, yale madai yako kwenye wizara zipi, ili tuwashauri waweze kutenga kwa maana ya sehemu zote mbili, upande wa wastaafu lakini pia upande wa watumishi. Na kwa wale wanaokuja mmoja mmoja, nadhani hao wanaweza sasa kupelekwa kwa Mheshimiwa Waziri kama alivyosema, lakini kwa maana ya ule utaratibu wa kawaida kabisa wa kudai madai, utaratibu wa kawaida uendelee, watu wasije wakaanza kuleta madai sasa kwa wabunge badala ya kupeleka kwenye ofisi zinazotakiwa, kwa sababu la sivyo tutawachanganya watumishi wa umma huko waliko. Waheshimiwa wabunge, kwa kusema hivyo, kwa sababu aliuliza maswali hayo ndio maelezo yangu ya jumla kuhusu jambo hili.